Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tuko katika chuo au katika skuli kwa jina GATEWISE Academy. Tuko hapa kwa ajili ya nini? Inshallah tutamsikia mwalimu mkuu atatueleza tuko hapa kwa ajili ya nini.
Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ni cultural day kwa shule. System mpya ambayo ni CBC imetulazimu kufanya hayo. Shule nyingi zishafanya. Nafikiri sisi sio mwisho, lakini ni katika zile shule za katikati.
Ukituambia CBC yamaanisha nini haswa ili mtazamaji apate kuelewa zaidi?
Hii ni system mpya ya elimu ambayo ina replace ile system ya zamani ya 844 system. Kwa hivyo mpangilio huu wa sasa, wale wa zamani wanamaliza kuanzia wale wako 6 sasa watafika 7 8 watakuwa wamemaliza. Na hawa ambao wanafuata mfumo wa CBC saizi wako class 5, class yao ya mwisho wanafanya mtihani wa kitaifa ni class 6, alafu waende shule za upili.
Na leo haswa kuna nini? Maanake naona kama kwamba kuna sherehe fulani, labda tuelezee tupate ufahamu.
Ni mambo ya utamaduni. Unajua hii system mpya inasisitiza vile vile masuala ya utamaduni. Watoto wanatakikana wajali, waheshimu, wazienzi tamaduni zao. Kwa hivyo pengine tunaweza kusema leo ni siku ya kuenzi zile tamaduni za kiasili.
Madrasa yenu hii ama skuli yenu hii ina wanafunzi wangapi? Na ikiwa ina wanafunzi wangapi, ni wangapi wanaume, ni wangapi wanawake?
Shule yetu kwanza si shule kubwa sana. Hata tukitaka iko na demand kubwa, lakini tukifikisha watoto 200 hatuwezi kwenda zaidi ya pale kwa sababu nafasi ni kidogo. Kwa hivyo tuko na watoto kama 200 hivi hapa, na wengi ni wasichana. Wengi ni wasichana.
Na ilianzishwa lini hii skuli? Ina miaka mingapi mpaka sasa?
Saizi iko na miaka kama around 20 years saizi.
Oh, mashallah, mashallah.
Ni shule ya miaka mingi, na alhamdulillah tayari tumeanza kuonyesha mazao ya hii shule. Watoto hawajaanza kufanya kazi rasmi wengi, lakini wengine wako nchi za nje, wako ma universities, wengine wako universities za hapa nchini, na ma secondary school yale ya kuheshimika hapa nchini, hasa hapa pwani, imechukua watoto wetu wengi wa kutoka GATEWISE Academy. Kwa sababu
Fikiri labda ni sikusikia vizuri kuhusu wanawake na wanaume. Wangapi wanawake, wangapi wanaume?
wanawake wako kama 120 hivi. Na wanaume wako kama 90 ama 90 na kitu hivi sasa.
Na mustawa wenu hapa ni mustawa gani na gani na gani?
Hapa tuko kuanzia
Ibtidai, mutawasit, thanawi.
yani sisi tunaanzia kutoka nursery huko chini kwa upande wa secular. Unajua sasa hapa tuko na secular na sehemu ya dini. So upande wa secular tunaanzia kama kawaida. Sasa hizi tuko darasa la mpaka darasa la 8 kama kawaida. Lakini tunaanzia huko chini PP1, PP2, grade 1 mpaka grade 5 sasa, halafu class 6, 7 and 8. Grade 1 mpaka grade 5 wanafuata ule mfumo mpya wa CBC, na class 6, 7, 8 wanafuata 844 system. Lakini upande wa dini nafikiri ustadhi angeeleza zaidi upande ule tunaenda vipi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ustadhi Mustafa, mmoja kati ya walimu wa madrasa ya school GATEWISE, ambapo naongoza upande wa mambo ya madrasa, tukianza raudha mpaka fasulu sadis, yamaanisha primary level.
Ndipo ambapo huwa tusomesha na tupeana shahada kiasi cha kwamba mtoto akiwa na nia ya kuendelea kiwango cha juu madrasa ambazo zimetushinda, na si madrasa peke yake, kunapo mtoto akimaliza hapa anakwenda secondary level na atafuta madrasa ambazo kwamba za thanawiyat kama vile kina Munawara, wanakwenda wana join pande zote mbili, na hilo ndilo lengo letu, mtoto kumkuza kidini na dunia. Na twaomba dua zenu na mkono wenu kutuunga ili kuweza kufanikisha haya. Wajazakumullahu khairan. Hii skuli iko hapa karibu na Masjidi Musa, hospitali ya Mewa, ndio jirani yetu na ndio stage yetu kwa wale ambao huwa wanakuja na magari, lakini iko katikati ya msikiti Sakina na Musa kwa barabara hii karibu na holi ya Umoja hapa, kwa wale ambao wanaijua na kwa wale ambao hawaijui, wote tunawakaribisha inshallah kuja kushirikiana na sisi kwenye kuendeleza jambo hili la mafanikio ya watoto wetu. Jazakumullahu khairan.